What's up my good people? Bwana we, Zailisa anazidi kutuchanganya katika mitandao ya kijamii, vitu vinazidi kuwa vingi. Kaachika juzi tu hapo kutoka kwa Manara, lakini kabla ya kuingia kwa Manara alikuwa ameachika kutoka kwa Dulla Makabila. Kwa tetesi za chini chini ni kwamba Zailisa kabla ya kuingia kwa Manara alikuwa na ndoa nne kwa tetesi za chini chini, but I'm not sure mtazamaji wa Galaxy Media. Anyway, sasa Zailisa ametuletea shemeji mpya mjini na inasemekana shemeji huyo ana pesa hatari kwa sababu ni amefichwa fichwa kwa sababu watu wanasema kwamba ni mume wa mtu, lakini we are not sure. Lakini kilichotushangaza zaidi ni baada ya Zailisa kwenda kuandika jina la huyo mwanaume kwenye mkono wake Side. Kila Side mna hatari kweli. Kaandika Side kwa tattoo na kaenda kuchora kwa motion na akaweka alama ya kopa. Maneno yamekuwa mengi sana, wambea wamesema maneno mengi sana kwamba Zailisa anatembea na mume wa mtu ambaye anaitwa Side na yuko South Africa. Na moja kati ya wambea ambao wamesema hivyo ni Maimasa, alikuwa akihojiwa na waandishi wa habari kwamba Side ni mume wa mtu na sasa hivi ndiye anayetembea na Zailisa. Sasa sijui yeye ndo alioenda kumshauri Zailisa akatoboe ulimi, maana sasa hivi ikaja juu dada yetu kachachuka swa, katoboa ulimi, kachora tattoo. Aise Bugatti sijui ana hali gani huko aliko. Mungu amsimamie vizuri, but I think atakuwa amesha move on kaka yetu, sio vitu vyake kabisa. Yani yeye ni moja kati ya watu ambao hajuagi kukaa kwenye pain kwa muda mrefu. So Zailisa sisi tumtakie kila la heri kwenye mahusiano yake mapya, kama wambea wanavyosema ni mume wa mtu, kwa hiyo ajichunge asije akavunja ndoa ya watu, yeye ale kwa upande wake. I think anaweza kuwa pia ni moja kati ya sababu zilizomfanya Zai na kuachana na Bugatti, kwa sababu huwezi amini ni muda mchache tu, but still binti ameingia kwenye mahusiano mapya. Vitu ni vingi sana, mambo ni mengi sana. Tuendelee kumwombea dada yetu, nyota yake imezidi kuwa kali sana. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye. This is Galaxy Media, subscribe, share, to follow, utakuwa umetisha zaidi.